Bila shaka dakika ni 32 zimekatika baada ya saa 5 asubuhi. Katika jisaa moja na nusu lijalo tutakuwa tukizungumzia masuala ya elimu, lakini leo hii nataka kugusia swala la mihadarati shuleni. Lakini pia kabla ya kuingia hapo, kuna taarifa awali tumeifanya na itakuwa vyema, ni hekima ikiwa nitapata angalau mawazo na maoni kutoka kwa hawa wageni wangu ambao wako studioni leo hii kuhusiana na nyongeza ya karo katika shule za sekondari. Wito huu unapotolewa na baadhi ya taasisi zile ambazo zinasimamia uongozi wa walimu ama shule zenyewe zinaposema, je, malilio haya ya walimu ni ya haki kwa sababu hali imekuwa ngumu, ama mwalimu ama mzazi ndio ataenda kuumia zaidi kwa sababu mzazi ndio atatakikana kutoa fedha hizo? Ninaye studioni Boaz Waruku, mshauri wa sera na mikakati katika taasisi ya elimu bora ama shirika, na vile vile ninaye Stephen Wekesa, mwalimu mkuu Moi Education Center Senior School, na vile vile ninaye George Ochieng, mkurugenzi Slum Child Foundation. Karibuni sana.
Asante sana.
Niruhusuni nianze kwenye swala hilo ambalo nimelitaja kwanza la kuongeza karo katika shule za upili. Ni ombi ambalo linaombwa na walimu wakuu. Wanasema hali si hali, uchumi umepanda, bei ya mafuta imepanda, bei ya maharagwe imepanda, bei ya kuwalipa wale ambao wanafanya kazi ambao si walimu, non-teaching staff, pia inahitaji kuongezewa angalau kipato kwa sababu maisha yamekuwa magumu. Nianze na wewe George Ochieng, manake unatoka katika, umesema Slum Foundation.
Slum Child, yeah.
Kwa hivyo unawaona zile familia hali yao zilivyo. Iwapo pendekezo hili litafanyika litakuwa na athari gani, ama ni sawa tuendelee kuongeza karo?
Kwanza wacha nishukuru kwa fursa ambayo nimeweza kupatiwa kuwa katika studio zenu.
Karibu sana.
Ya pili ni kuhusu ongezeko la karo. Kusema ukweli, watoto wengi ambao wanaishi kwenye vitongoji duni wanaipata vigumu sana kuweza kulipa karo. If you look at the state of things at this particular point, they are not able to. So wakiongezewa kutakuwa na ongezeko ya how do I call it, school dropout, because hatutakuwa na uwezo wa watoto kwenda shule. The moment wanabaki nyumbani, chances of them now starting to use drugs and criminal activities itaanza kuongezeka kwa sababu hawatakuwa, the parents are not able. And ukiangalia especially mahali tunafanya kazi, Korogocho slums, unapata wazazi wengi mapato yao ni duni. Unapata they make between 100 to at most 300 in a single day.
Thousand ama
100 shillings, between 100 to, kwa sababu anafanya zile kazi za nyumbani. Amekuja amekuoshea vyombo, amekuja ametengeneza, amekuoshea manguo.
amefua nguo, ndio.
Yeah. So haezi lipwa pesa mingi. Anajaribu sana lakini mwajiri wake at that particular point yeye pia hana.
Tukizungumzia Korogocho, mifumo ya elimu pale iko vipi, na iwapo hiki kiwango kitaongezeka? Maanake najua shule nyingi katika maeneo haya ambayo ni ya makazi duni ni shule za kutwa, watoto wanaenda wakirudi nyumbani. Ndio.
I think kwanza the state of education in Korogocho, lazima niseme serikali imejaribu sana kwa sababu at least we have two public schools, primary schools, and then we have one secondary school which is in Kariobangi, which is Our Lady of Fatima. Na kunazo hizi zinaitwa nini, private schools, institutions zile ziko within. So serikali inajaribu, lakini public wanajaribu ku reduce the costing, still it is not enough. Yeah.
Sitaki kuja kwako Wekesa kwanza, maanake mkondo wako ni tofauti, lakini wacha niende kwa elimu bora. Ama ni elimu yetu?
Elimu bora.
Elimu bora.
Sio bora elimu.
Si bora elimu.
Sio bora elimu, elimu bora.
Karibu sana Boaz Waruku.
Asante.
Tumekuwa kwenye vikao hivi kwa muda sana.
Asante.
Tumeona kwamba kulingana na ufunguzi wa Ochieng, elimu na karo itakapopandishwa, mjadala wetu wa leo huenda ukawa utaongezeka zaidi. Tayari ni kero na huenda ukaongezeka zaidi.
Kweli.
Lakini walimu wanalia kwamba ipo haja ya karo ziongezwe kwa wakati huu kwa sababu hawana uwezo wa kumudu tena, hususan shule za bweni.
Asante sana ndugu yangu na shukran tele kwa kunialika tena hapa.
Karibu sana.
Jambo la kwanza lazima tuanze na basics, kwa sababu tukianza kuzungumzia mambo ya karo, basics zinasema nini? Katiba yetu tayari inasema mambo ya karo ya shule iondolewe, kwa sababu kulingana na kipengele cha 43 na 53 katiba ya Kenya inasema basic education is free and compulsory. So jambo lingine lenye serikali wangekuwa wanafanya ni kuhakikisha wanafanya juu chini ili kila mtoto apelekwe shuleni kwa lazima, sio kuombwa, compulsory, kwa lazima. Na vile vile akishaingia huko hakuna na pesa karo au mambo ingine anaitishwa hapo akiwa kwa basic education institution. Na tena jukumu lingine limepeanwa kwa waziri, cabinet secretary, ni kuhakikisha kuwa rights za hao watoto wote zinatekelezwa.
Ndio.
Rights zao zimeorodheshwa kwa Article 53 yenye nimesema, hata kwa Children's Act, hata kwa Basic Education Act, rights zao zimeorodheshwa, na Cabinet Secretary atahakikisha kuwa kuna public schools katika kila eneo mahali watu wanaishi. Umesikia vile Ochieng amenena kwa sehemu kadhaa katika urban slums, people settlements, watu wameishi kule, so nitaziita people settlements. Na vile vile hata kwa rural areas kuna sehemu nyingi unapata mtoto anatembea makilomita ndio afike kwa the nearest public school. Sasa kazi ya waziri ni kuhakikisha kuna shule pale, na kama kuna shule hapo, walimu pia wako pale, na kama hao walimu pia wako pale, vitu ama education resources za kuhakikisha kuwa elimu bora inaendelea. So vipengele vitatu: access, kuhakikisha kuwa kila mtoto ako shuleni. Pili, akiwa shuleni hakuna nauli, hakuna karo anaitishwa. Tatu ni kuhakikisha kuwa anapata elimu bora. Those are the, na safety standards,
Usalama.
usalama, nimesahau hiyo kidogo, lakini hapo lazima ahakikishe kwa kila shule tuko na haya yote. Huyu waziri aliulizwa na ma MPs anahitaji hela ngapi kwa kila mtoto akiwa pre-primary, akiwa primary, akiwa junior school, akasema hajui.
Ndio.
So wakati hao walimu wanatoa pendekezo, hii ni pendekezo, haijatekelezwa.
Ndio, mpendekezo bado. Ndio.
Wanatoa pendekezo namna hii, wanatumia evidence ama data gani? Vile vile tungeanza basi, ndio nasema back to basics. Tungeanza kuhakikisha tunajua ili mtoto awe shuleni anahitaji hela kiasi fulani, na hiyo hela zimetolewa na wabunge wetu kwa bunge, wamefanya hiyo budget ya kutosha. Sasa kama kuna kasoro hapo, na hiyo sasa, unajua kama unatumia zile rasilimali umepewa yote, pesa umekusanya, ndio sasa unaweza sema jameni, hii kulingana na uchumi yetu tumejaribu, lakini bado kuna kasoro. Wazazi mnaweza kuingia hapa, unaona. Lakini hao wanatoka tu, mtu anaamka asubuhi anasema tunahitaji hizi pesa. Walimu hawajakosea. Kwa nini walimu hawajakosea? Wakati pesa za kupeana kwa mashule zinachelewa na tena zinaletwa zikiwa kidogo mno,
Kiwa chache, ndio.
hawa watoto wamefika pale, mwalimu ndio akona headache. Ndugu Suleiman, unajua kuna wakati wakuu wa mashule, the heads of institutions na principal walikuwa wanatoroka, wanahepa the service providers. Kwa nini? Kwa sababu wakiwa kwa ofisi pale kichwa haitatulia kichwa, kwa sababu huyu anataka pesa zake. So hao walimu hawajakosea kutoa pendekezo. Wakitoa hii pendekezo, basi the CS lazima waweke washikadau chini, tukae na tukubaliane, hii pesa inatolewa na serikali inatosha, haitoshi? Na inapeanwa kwa idadi ya watoto wenye tunajua, sio kwa wale ghosts. Inapeanwa pia Kwa ile muda inayofaa, sio baada. Unajua baadaye ni kama Suleiman, unapeleka jeneza wakati mtu amezikwa tayari. Sasa hiyo inasaidia nani? So hayo yote lazima basi tukae chini na tukubaliane na ifanywe hivyo, sio tu kuwa na policies mzuri kwa pepa, lakini utekelezaji ni kinyume cha hiyo.
Bila shaka ni Boaz Waruku. Nitarudi kwako, kuna nukta kadhaa nitarudi kuzichokonoa tuweze kuziangalia kwa kina. Nimpe nafasi naye Wekesa angalau tumtambulishe kwa watazamaji wetu.
Asante sana.
Wekesa, mjadala umeusikia, tumeanzia mahali tukitengeneza msingi, na kwa Boaz Waruku amerudi kwamba lazima turudi nyuma tuangalie tatizo limeanzia wapi. Hili tatizo la karo, sahizi walimu wa shule za upili za umma wakitaka kuongezewa karo ili kukidhi hapa na pale, unadhani malalamishi yao na pendekezo lao ni halali?
Asante sana Bwana Suleiman, kwanza kwa fursa hii kukutana pamoja na wenzangu ili tuweze kuzungumzia haya masuala kadha ambayo umeweza kutuelekeza.
Karibu sana, karibu sana.
Ukweli ni kwamba mahali tupo saizi kuna changamoto, na changamoto kubwa ambayo tuko nayo ni kwamba kuna mfumuko wa bei ya bidhaa. Mwenzangu amesema kwamba ni lazima turudi pale normally huwa tunasema, where did the rain start beating us as a country? Tukishajua shida ilianzia wapi, alafu tuangalie kuanzia hapo. Walimu wanadai, haswa hawa walimu wa shule za upili, wanasema kwamba mambo imeenda imepanda sana, gharama ya maisha imepanda. Zile pesa zinatolewa na serikali ni zile zile tu, hazijaongezwa. Kuna wakati ndio tuliona tukiambiwa kwamba kuna shilingi sijui, kuna mwanafunzi mmoja anapewa shilingi 90 na ngapi, ilikuwa 92 kwa kitabu kimoja 92. Huyu mwanafunzi amepewa hiyo shilingi 92. Wewe kama mwalimu ambaye unachunga hiyo shule, ambaye unalea hiyo shule, niambie kama hiyo pesa itatosha kufanya nini, kukidhi mahitaji ya wanafunzi? Ni ngumu. Kwa hivyo la msingi ni kwamba yafaa tujiulize, yafaa tukuwe na statistics ambazo zinatuonyesha kila mtoto kumaliza shule kama muhula mmoja anahitaji mgao wa pesa kiasi gani. Alafu tuende kwa serikali, serikali iseme kwamba hili ni jukumu ambalo tunaweza fanya kufikia hapa, lakini sisi tunaweza fikia hapa, na pia tuongezee wazazi waseme kwamba isikuwe ni gharama yote ya ulezi iachiwe nani? Wazazi peke yao. Lazima serikali iajibike, ione kwamba kuna the Basic Education Act inasema kwamba kila mtoto ana uhuru wa kuwa shuleni kusoma bila nini? Bila malipo. Lakini unapata kwamba huyu mtoto hawezi fanya nini? Hawezi enda shule akasoma kwa sababu huyu mwalimu atamlisha nini? Mwalimu anahitaji kulipa nini? Kulipa bills, stima, chakula, ndio hivyo na vitu zingine.
Stima ndio, wapishi, sijui walinzi.
Vile umesema kuna yes, wa kila mtu. Na kama hana hiyo pesa atatoa wapi? So lazima atarudi kwa nani? Kwa wazazi. So we need to go back to the basics. Tuone shida ilianzia wapi and how do we solve this problem going forward. Because kama hakutakuwa na hilo mazungumzo, bado walimu watafanya nini? Wataitisha karo.
Nyinyi kama shule za binafsi unasukumwa kiwango hiko cha kwamba muhula huu ama mwaka ujao mnahisi kwamba itabidi muongeze kitu
Siwezi kudanganya. Ukweli ni kwamba sio tu shule za upili zile za nini, zile serikali peke yake. Hata sisi kama shule za kibinafsi kuna mahitaji ambayo lazima tufanye nini, tutimize. Na gharama ya mashule za binafsi ya kwanza iko juu sana kwa sababu the quality of education has to match what the school fees being paid. Na kama mimi nikitaka, kama saizi acha nitumie kwa mfano. Mimi saizi kuna uwanja ambao tunajenga. Hiyo uwanja inahitaji pesa mingi sana. Inatoka wapi? Kwa mzazi. Na ni lazima mfanye nini? Alafu kuna chakula bado. Ukweli ni kwamba ile bei ambayo tulianza nayo mwaka si tuko nayo saizi. Tumekuwa na mafuta imepanda, tumekuwa na vyakula zime, you know, kila kujao kuna taxation zinaongezeka. Na ikiongezeka hivyo gharama hiyo yote itarudi kwa nani? Kwa mzazi.
kwa mzazi?
So ni kitu ambacho lazima tufanye nini, tuangalie serikali inaweza ingilia wapi kusaidia kwamba ili especially the basic things. Tukiweza kupata nafasi ya kukaa na serikali tuambie kwamba kuna vitu, bei ya mafuta ikipungua, unajua mafuta ndio ina, I'll call it is like the engine, kila kitu inaathiri kila kitu.
Inaathiri kila kitu. Ndio.
Kama bei ya mafuta yenyewe itaendelea kuongezeka, hata mimi kufikia mwaka ujao nitasema kwamba Imekuwa ngumu kufanya nini?
Unarudi kwa BOM waambie hapa ongezeni 5,000.
Kukima mahitaji imekuwa ngumu ukweli.
George, wewe unatoka katika maeneo ambayo bado ni yanahitaji, lakini tumesikia vilio hivi vyote. Shule za binafsi pia zinalazimika kwamba zitaongeza. Watu ambao wanazichanganua hizi sera na kuzipiga msasa wanahisi kwamba shida ipo katika huu mgao wenyewe wanaoita capitation. Hii capitation imekuwa ikizungumzwa kila siku, kila siku, kila siku kwamba serikali inachelewa, serikali hakuna. Lakini ukienda katika vitabu, madaftari, bajeti ya elimu ni kubwa katika zote, lakini bado sekta ya elimu inayumba, inalia, inauhisi, walimu wanahisi kunyanyaswa ndani yake. Hii capitation tatizo lake ni nini hasa? Ni nani hataki kutekeleza?
I think mwenzangu alikuwa ame raise a very jambo la msingi sana. Kuna watu wanalala kazini. I'm so sorry to say this, but kuna watu wanalala kazini.
Hakuna haja ya kuomba radhi. Penye ukweli heri tuweke bayana.
Nalala fofofo.
Yes, kwa sababu ukiangalia Kenya Bureau of Statistics, they have a projection of the population of the country. We have a projection of the number of children wale wanazaliwa. You can't tell me hatuwezi jua idadi ya wanafunzi kwa shule.
Wanafunzi
And kwa kila sub-county we have a representative of the CS. Aya, tuko na representative wa rais, chief. So if they collect all this information, Nairobi alone, they know the number of schools. You can't tell me they can't know the number of students wale wako kwa hizi mashule. Because based on that, it will influence the budgetary allocation. And then ukiangalia venye mwalimu amesema, I think we are just folding our eyes and assuming that this is not a priority. Education is not a priority. Kwa sababu ukiangalia, tuko na wale watoto huwa tunawa sponsor kwenda shuleni.
Ndio.
Alafu una imagine tunanunua vitabu, tunanunua uniform and everything. But ile budget walipatiwa, and I'm speaking from because I sit in two schools za zile, I'm a member of BOM. The allocation ile ilikuwa inapeanwa 3-4 years ago is still the same.
bado ni ile ile.
Mafuta imepanda. But still tuna assume vitabu bado ziko at the same price.
Hebu tuibie siri. Allocation mnapewa ni gani?
Allocation, hiyo sitasema kwa sasa because kwa sababu kila shule depends on the population.
Inajulikana ni public.
The more you have a bigger population, the more you receive more.
Ndio, kwa sababu nimekuuliza hivi ndio tuweze kuelewa, kwa sababu munalia kila siku. Kama BOM, hata wewe unafika mwalimu mkuu anawaambia nimeshindwa, nimekwama.
Yes.
Mnamuuliza kwani imeingia ngapi? Lazima mnamuuliza imeingia ngapi?
Yes. Na saa zingine hata ingi. I have had scenarios whereby allocation ya shule imemiss two times.
Two terms ama two times?
Naweza kusaidia kwa sababu ulisikia nilisema kuna policy na maagano or agreements in place, lakini utekelezaji ni kinyume.
Ndio.
Kuanzia 2016 the allocation yenye inafaa kuenda kwa kila mtoto akiwa kwa high school ni 22,440 kila mwaka, na hiyo pesa kwa kila term, term 1 50% ya hiyo pesa inafaa ingie, term 2 30%, alafu term 3 20%.
Ndio.
Na wakati inapelekwa ipelekwe kabla ya term kuanza, sio at the end of the term, ndio watumie kwa planning. Ukienda kwa junior school ilikuwa ni 15,000 kwa sababu junior school sasa imeanzia hapa 2023 ni 15,000 ndio wamekuwa wana allocate, na inafaa pia ile formula ya 50 30 20, hiyo ndio maagano ama makubaliano inakuwa huko. Na kwa primary school ndio ile 1400, lakini unaona kuna pendekezo ililetwa na Munavu Committee.
Munavu.
Munavu alipendekeza hizo vitu zote ziwe reviewed, na hata kwa primary ndio akasema okay, hatuwezi kuendelea na hiyo 1400, tuanze na 20, na 2200, 2245 or something thereabout. Lakini utekelezaji inatuonyesha kuwa na hivi kupitia kwa evidence ya the special audit ilifanywa na Auditor General, Walisema ile shule wamekuwa wakipata pesa nyingi zaidi, wamepata 16,000 kwa kila mtoto kwa high school per year. Kuna wengine wamepata 11,000, 11,000 kwa kila mwaka.
Wakati anafaa kupata 22.
Sasa ni idadi ya ile pesa hazijakuwa remitted ni kubwa kushinda ile ingefaa iwe allocated. So changamoto tena walitoa ni kuwa kuna mashule nyingi wanapata pesa, hata ukisema wameambiwa tunapatia idadi ya hiyo 11,000 for the entire year, lakini walipeana kwa watoto wachache mno, hawakupeana kwa watoto wote. Pengine ndio Ochieng ana infer hapo. So kuna vile hii ni mchezo ya karata ama nini inaendelea. Na unakumbuka Yeri
Na kabla
Mbadi mwenyewe akiwa kwa bunge aliulizwa swali na yeye alisema kwa kina. Unakumbuka kuna wakati alisema Kenya hatuwezi ku afford ku fund free education.
Education.
Na hiyo siku ndio alikuwa anasema wacha niongee kwa wazi, hatujakuwa tukipeana pesa zote.
Sema ukweli.
So unaona kuna hiyo mchezo ya karata, ndio nasema tukirudi kwa basics.
Kwako wewe, kabla twende mbali, unadhani tuna uwezo wa kufund free education in Kenya?
Ehe. Asante sana. Allow me, mi napenda kuwa historic. I mean, natoka na hizo statistics za mbali.
Za nyuma bila shaka.
Kabla Kibaki kutamka na kusema free primary education itakuwa possible, inawezekana. Mimi nilikuwa kijana mdogo sana, tayari nilikuwa kwa hiyo network ya Elimu Yetu Coalition. Wakati huo Elimu Yetu Coalition ilikuwa inavuma, ilikuwa na nguvu, tulikuwa na mashirika kadhaa na wenye walikuwa wanafanya utafiti. Pengine hiyo ndio ilinipea the push kuingilia mambo ya education sana. Na wakati huo tulifanya ile assessment na tuangalie kulingana na projection the demographic surveys inafanywa. Tulisema pesa za Kenya tukikusanya kodi vizuri tunaweza kupeana free basic education. Tulisema free basic education. Na basic education unajua ni 12 years of uninterrupted learning. Na tulisema hivyo. Moi kwa ile upande mwingine alisema nyinyi mnaota ndoto hiyo, mimi nimekuwa rais for 24 years. Hiyo haiwezekani, kwa sababu yeye alikuwa anaangalia hapa anasema hii tumejaribu, pesa hazitawezekana. Lakini the economists wenye waliingia wakati Kibaki akaingia pale, Professor Anyang' Nyong'o, Professor George Saitoti, wakakusanya, wakakaa chini, si ndio, na Mwiraria, na wakaona ile mpangilio walikuwa wanapendekezwa na washikadau ya elimu, walisema inawezekana. That's the time wakapeana the first 1000 per student kwa primary. Walisema inawezekana, lakini na tena walisema itawezekana tukiendelea kukusanya kodi ya kutosha. Wakati huo walikuwa wanakusanya, KRA walikuwa wanakusanya kodi ya 300 billion kwa year. Wakati huu tunaongea tunasanya kodi ya 2.5 trillion.
Trillion, ndio.
So mwenye anasema hatuwezi, huyo bado, bado hajaelewa. So idadi kwetu sisi tuna,
Nchi pia imekuwa Boaz, watu wameongezeka, idadi ya watu wamezaliwa wengi.
lakini idadi inaongezeka na pesa pia inaongezeka na matumizi ya hizi pesa. Unajua kama wewe hata kwa nyumbani kwako ukiwa una receive, unapokea 3,000, 10,000 tuseme kwa mfano kwa kila mwezi, alafu wewe hujui hata kutumia hiyo 10,000, kitchen hakuna kitu yenye inaendelea hapo, watu bado wanaweza lala njaa. Na utapata mwenye anapata 7,000 anaweza kuwa analisha kila mtu na anafanya yale mipango mengine vizuri sana. So accountability za hizi hela ni muhimu pia.
Ndio.
Na pili, yeah, baada ya accountability pia the increase, kwa sababu KRA, mimi napenda vile the KRA chairperson recently, I keep following him, Ndiritu Muriithi. I keep following him kwa sababu huyo jamaa ukimwangalia na economics zake, Kuna vile anaelewa mambo kadhaa. Na I keep following him kwa sababu alisema ile kitu anajaribu, anafanya outreach kuhakikisha taxpayers wengi wa wenye wanaweza kutoshwa, I mean, to pay tax, ushuru, can pay.
Ushuru.
Na alisema by the time hata by next year the tax ile target walikuwa wanapendekeza itakuwa ina increase. Ni kumaanisha kuna pesa zimekuwa zinapotea hapa katikati which is not collected, na hizo pesa zinafaa ziwe collected. Sisemi kuongeza ushuru, unaona kuna tofauti ya collection na kuongeza ushuru. Kuongeza ushuru mimi siko hapo na hao, lakini kufanya hiyo collection effectively and efficiently ili tupate hizo pesa vizuri inawezekana, na tunaweza kufika 3 trillion. Tukifika 3 trillion, sisi kama Elimu Bora, zile jambo la muhimu tulianza naye ni kufanya kuhakikishia Wakenya, tukisema elimu bora tunamaanisha nini? Tukatengeneza na tukaweka framework ya standards and principles yenye itahakikisha kuna quality education katika kila sehemu ya nchi.
Bila shaka.
Pili, tukafanya costing, tukaanza kufanya costing, tukasema hii ili elimu bora namna hii ifanyike itakuwa ni gharama gani? Na mahali tumefanya hata hizo projection tulikuwa tunaweka 10% annual increment ndio tuone wakati kwa sababu hii ni kazi tulimaliza 2023, tukasema by 2024 unaweka 10% increment, na wakati huo 1 trillion ilikuwa inaweza kugharamia kila mtoto na kila mtu elimu bora, elimu safi kila mahali kwa hii nchi bila kuulizwa kuleta pesa ingine. So inawezekana. Hiyo ndio kitu nasema.
Bila shaka. Bila shaka. Wekesa, unadhani Kenya inaweza kugharamia elimu ya bila malipo?
Yes.
Uwezo tunao?
Tunao uwezo, tunao. Ukweli ni kwamba nikikumbuka kabla ule rais mstaafu, yule Rais Uhuru, kuna wakati alisema kwamba hii nchi hupoteza bilioni ngapi kwa siku?
Bilioni 2.
Bilioni 2 kwa siku. Wewe ukiangalia bilioni 2 kwa siku si pesa kidogo sana. Hiyo pesa kama tunaweza funga vile mifereji mali hiyo pesa inapotelea na tu channel hiyo pesa to the right course, hii nchi ina utajiri wa kutosha wa kufanya nini, wa kugharamia elimu bila malipo. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba hatujaweza kupata yule mtu ambaye anaweza funga zile mifereji na pia kuhakikisha kwamba yale ambayo yamepatikana, ile ambayo ile ushuru ambao tumetoa na kile mapato ambayo tumepata yanatumika vyema kulingana na vile imefanya nini, imebajetiwa. Kwa hivyo ukweli ni kwamba kama nchi tuna utajiri wa kutosha kugharamia nini, elimu bila malipo.
Bila shaka.
I think maybe nikiongezea, juzi tumekuwa na wabunge wamekuwa mahali. I was so shocked to see someone raise 10 million.
Yes.
But if you go to that constituency, I'm pretty so much sure there are schools that are not in good conditions.
Kweli.
There are teachers, there are schools that don't have enough teachers. But still, we walk around and donate money that we are to elewi the source of where they're coming from. If this can be really planned well, tunaweza. I still believe it is possible because one thing that I know, tuko na, angalia for example, bursary, tuko na presidential bursary, tuko na AIMP.
CDF.
Why don't we put this ikae in one kitty and we say, let Kenyans apply? Tunajua hii area kuna watoto kiasi fulani wana apply, but hapa unapata tuko na women rep, tuko na MP, and to be honest with you, it is being given to the diehards. If you are not a diehard, you don't get it, which wana infringe katiba kwa sababu it is the right of every child to be given that.
Kila mtoto.
Bila shaka. Bila shaka sina muda, nafaa kwenda kwenye mapumziko, lazima nifanye biashara, alafu nikirudi nitakuja kuzungumzia masuala mengineo na pia tuzungumzie mada yetu ambayo ni lengwa leo hii.
Sulemani, kabla ufunge.
Kwanza tupate tama la maji, tukirudi tutakuja kuyazungumza yote. Nitampa Waruku nafasi ya kuchangia kwenye mada hiyo kwa ufupi, lakini Karibu katika sehemu ya tatu, na ni sehemu ambayo sasa nataka tuingie katika ule msingi ama mzizi wa majadiliano hapa leo hii. Nataka kwanza naye George Ochieng, maanake najua yeye katika nafasi yake amekuwa akiyazungumza katika baadhi ya shule, amekuwa akizunguka na NACADA kuyazungumzia masuala ya kero sio maswala ya kero la mihadarati katika shule za upili na vile vile shule za msingi. Ni ajabu kwamba ukisikia mtoto wa miaka 12 hadi 13 tayari ameshaonja kileo, ima amevuta bangi, ima amekunywa pombe, ama amejihusisha na kula tumbaku. Inalingana na ile ambayo inapatikana katika eneo lake. Maanake utafiti unaonyesha watoto wanatumia mihadarati inayopatikana katika sehemu yao. Kama anatoka eneo la pwani, hakika ipo kwamba ameshapiga mboko wenyewe wanasema, ambayo ni ya mnasi. Kama anatoka maeneo ya magharibi, amejaribu busaa. Kama anatoka maeneo ya Taveta, amejaribu msagara. Kwa hivyo kila anapotoka wapo wanavyovijaribu, kwa sababu ndivyo vinavyopatikana katika mazingira yao na mazingira ya shule. Je, hali hii ni mbaya kwa kiwango gani? Na je, kunayo suluhu? Na je, ni nani ambaye anafadhili na anauza hivi vitu kwa vijana ambao sasa hivi inaathiri masomo na kuhofisha masomo yao? Karibu tuendelee na mjadala huu. Ochieng, hali iko vipi? Kabla ya kujibu yote sita kwa pamoja, tujibu moja moja, tuna nafasi watu watatu, tuyajibu moja moja na mpaka mwisho tupate suluhisho.
Yeah.
Kwa wewe, kwa jicho lako lile ambalo unaliona ukiwa katika vikao na watoto, unapozunguka na NACADA, utafiti umeusoma ule wa mwisho, hali ikoje kwa sasa 2026?
Kwanza wacha nikurekebishe. Umesema 12 to 15, which is not true because NACADA wamesema the median age of drug use in Kenya is 6 years.
Six, yes.
So inamaanisha ule mtoto ako grade 1, grade 2 ashaanza kutumia mihadarati.
Kupitia hizo
Na the situation inazidi kuwa mbaya zaidi kwa sababu hawa watoto wana grow in an environment whereby they learn by seeing. The dad smokes, the mother anakuja akiwa mlevi. Last week nimekuwa na kesi, baba amekuja akiwa mlevi, amepiga mama na watoto akawafukuza. So what do you expect huyo mtoto alearn? Because anaona this is just normal. So situation kwa ground is not comfortable at all. Tunaweza fikiria labda mambo ya mihadarati ni ya vitongoji duni. That is not even the truth because again ukiangalia zile sehemu watu wamebarikiwa kidogo wako na mihela, unapata they use hard drugs. But still Yes, but unaangalia age ile wanaanza kutumia ni 6 years ikipanda, kumaanisha akiwa grade, I think grade 2 ameanza kutumia, ameanza kuona matumizi ya madawa ya kulevya.
The hard stuff zaidi. Grade 2.
This inatupatia a very hard time kwa sababu what you think is not what you assume is not what happens in the ground, on the ground.
Actually grade 1.
Grade 1.
Mtoto wa miaka 6 anafaa kuwa grade 1 kulingana na huu mfumo.
Grade 1. Mm.
Manake akiingia PP1 na miaka 4, PP2 na miaka 5, grade 1 inakuwa na miaka
grade one.
Yeah.
6, grade 2 miaka 7.
Yeah.
Mimi kama mzazi wa grade 2 inanishangaza kwa sababu Waruku, mbona unashtuka?
Ndio.
Mimi mzazi wa grade 2 inanishangaza kusikia, yani najaribu kuwaza yani.
Inakushangaza kwa kweli, na hata mimi unaona vile nimeshtuka kwa sababu huyo mtoto wako kuna zile vitu wananunua akienda shuleni, inakaa kama sweet, inakaa kama hizi mingine, na hawa walanguzi wa mihadarati haya wamekuwa kwao ni hiyo ni kutafuta hali ya maisha, riziki, lakini wanaleta madhara kubwa sana kwa sababu wanaangalia, wanapenya kila sehemu.
Unatafuta riziki sio tu.
Hizo vitu wanauza ziko na drugs ndani. Sisi wenyewe kwenye kwa nyumba wenye wanakunywa na hizo sigara na hata the cocaine tunasema, watu wanaacha kwa nyumba kwa sababu unajua kama wewe mlevi kama kawaida, kuna vile inafika wakati anakuwa reckless na careless, Na anaacha vitu hadharani. Hao watoto wanajaribu. So hao watoto wetu ndio nasema, nimesema grade ya pili, nimesema huyo hata ukimlinda namna gani, environment imechafuka. Imechafuka na huwezi kumwambia wewe usiende kukula hii na hii, si atakutana na rafiki yake yule anakula na anamgawia. So environment lazima tuangalie ni vipi tunasafisha, tunaweza kusafisha environment ili hatua ichukuliwe kwa wale watu ambao wanasambaza hii zaidi. Pili, kama kuna wale I mean, kuna programs zenye zimekuwa zinaletwa hapa, ndio nadhani watu kama NACADA wangekuwa wanafanya awareness mapema, hata hao watoto wachanga tuanze na awareness ili wajue.
Niruhusu nikukate.
Aha.
Wakati janga la ugonjwa wa ukimwi lilipoingia nchini, kila mahali kulikuwa na mabango ya yule jamaa amesinyaa kila mahali.
Aha. Aha. Yes. Aha.
Ulikuwa unyanyapaa ule kwa kweli, lakini lilikuwa mabango ya ukienda hospitali unaenda kung'olewa meno, hilo bango utaliona kwa daktari wa meno. Ukienda kwamba kuangaliwa masikio liko kwa daktari wa meno, langoni kuu liko hilo bango likizungumzia hayo. Na pia bado shuleni yale mabango yangeletwa ili kuhakikisha hili linafanywa, watu wanaanza kujua, manake unapowapa hofu wanataka kujua zaidi.
Kweli. Awareness, watu wanajua.
Umezungumzia uhamasishaji, ni jambo analolifanya lakini hajalizungumzia kwa kina.
Yes. Okay.
Tukae hapo, vipi tunatoa hiyo hamasa kwamba kuonesha vijana hii bangi unaovuta athari yake ni 1, 2, 3. Hii heroini unayonusa ama unaochanganya kwenye bangi tena athari yake ni hii. Huu mnazi unaokunywa maradhi yake ni yale na yale na yale.
Yeah.
Ulijibu alafu wekesa.
Yeah. Vile umesema na umetoa mfano yenye mtu pale nje anaiona. Nitaongezea kabla ni kujibu, kuna Professor Peter Amolo Odhiambo mwenye alikuwa anasimamia mambo ya kuondoa mambo ya smoking. Niliingia kliniki yake, ni rafiki yangu. Sijasema nilienda kutibiwa kwa sababu mimi sivuti sigara. Lakini niliingia kwa kliniki yake, zile picha niliona kwa hiyo wall, mtu yeyote angeingia hapo, kama wewe ni smoker, ukitoka hapo hautadhubutu tena. So nasema haya, kama hatujaweka kwa sasa kuna njia kadhaa inafaa tuzitumie. Unajua unatumia medium, kama sahii tunatumia televisheni, unatumia ile medium, unajua watu wengi watakuwa wanakusikiza ama wanaiona. Sasa kwa simu za mkononi na hizi mitandao, kuna vile hata wanaweza kutumia kupitia kwa zile content creation ili wa magnify na wakuonyeshe, wanakutoa hii ndio chanzo na madhara itakuwa namna hii, namna hii, namna hii. Baada ya kuona hiyo, kama unaendelea kufanya kuconsume ukijua hatari yake, basi hapo ndio sasa ma counselors pia lazima waangalie vile wanaingia. Lakini mimi jambo la kwanza na ile muhimu zaidi nilikuwa napendekeza ni tusiendelee kukaa kwa ile hali ya is it is refusing to accept. Sijui kuna term nilikuwa nataka kutumia inapotea.
Kukataa kukubali.
Yeah, unakataa tu kukubali. Na hii ndio hali tuko naye saizi. Tukubaliane. Inakuwa hata kwa church wakati huu. Kwa church, kwa msikiti siwezi sema kwa sababu
Sema penye makosa nitakurekebisha.
yes. Nina marafiki wengi Waislamu na najua ukweli yenye wanasema, wakiona kitu wanatamka na watasema. Nasema kwa church unapata hata ile siku hizi hata ile divai unaona watu wanatumia. Si juzi tu kwa Katoliki walibadilisha ile divai ni kwa mfano. So kuna vile lazima tuanze kwa zile sehemu watu wengi wanahudhuria, na tunaambia hii madhara yake ni kubwa mno, na tusijaribu, tukubaliane hii imetuingilia mpaka ndani ya nyumba, mpaka ndani ya kanisa, mpaka kila sehemu, na ili tuondoe mambo aina hiyo, tushikane, kila mtu ajue ni hatari. Sio ati kwa sababu mimi watoto wangu sasa wameanza kuwa wakubwa hawako kwa ile hapana, kila mtu achangie kwa kutafuta suluhu.
Bila shaka.
Maybe Suleiman, ningetamani kuclarify something here because nimesikia ukisema, yeye pia amesema UNODC wametengeneza standards that applies for both prevention and treatment and scare tactics.
Asante.
Unaona hiyo unasema kutumia images, that is scare tactics. Na ukiangalia evidence based interventions that has been developed by UNODC, scare tactics does not work for drugs completely. So you need to have that in mind because ukiangalia hata kitambo NACADA alikuwanga na ile picture wamechora mtu, you see how the lungs is affected, the foot and everything.
Yes.
Nowadays they don't use that because scare tactic is not an evidence-based intervention that works. The whole idea is awareness creation. You talk about, because ukiangalia pia the more unafanya awareness, saa zingine tunaambiwa do not tell them what they don't know. Let them give you the information, and then from the information you are able now to tell them.
Okay.
Yes.
Nitakuja nisikie unieleze tu iwapo upo kwenye darasa ni nini unafanya, lakini nataka nizungumze na Wekesa kwa sasa.
Yeah.
Wekesa, wewe ni mwalimu mkuu katika baadhi ya taasisi ambazo ziko katikati ya jiji la Nairobi. Wanafunzi wanatoka kila maeneo ya jiji hili la Nairobi na ni wanafunzi wa kutwa. Kwa hivyo hizi bidhaa huenda labda haziko kwenye taasisi yako, lakini wanapotoka kwenye mikono yako huenda wanazipata. Labda wanakujua na wazazi, lakini wazazi wale wanaochelewa labda pia wanaweza kuzipata. Ulinzi ni upi? Uangalizi ni upi? Na ushauri ni upi mnaofanya?
Asante sana. Ukweli ni kwamba, wacha nirudie vile mwenzangu alisema. Ukweli ni kwamba imefika wakati ambapo lazima tukubali kwamba hili ni janga, na ni janga ambalo tukishakubali kwamba ni janga, then tutafuta suluhisho kwa hilo janga ni gani. Kwetu kama shule, kwa mfano vile umesema, shule yetu ni ile shule ya kutwa. Wanafunzi wanakuja asubuhi, jioni wanarudi nyumbani. Kile ambacho wanafanya nyumbani na wazazi wao, sisi hatuna nini, hatuna ufahamu nini kinaendelea kule.
Hamuna ufahamu.
Lakini lengo letu ni kuhakikisha kwamba yule mwanafunzi ambaye anakuja shuleni, we take care of that child regardless of where they're coming from, kwa sababu tunaelewa kwamba kuna mambo ambayo hawa watoto wanapitia wakiwa nyumbani, changamoto fulani ambayo wanapitia wakiwa nyumbani, na hizo changamoto pia zinachangia upate kuona kwamba watoto kama wale wanajihusisha na nini, na utumizi wa vileo. Siku hizi kwanza, vile vileo ambavyo vinatumika sana, kuna hizi ambavyo tunaita ni e-cigarette, tunaita ni vape pen.
Vape.
Sana sana hizo ndio zinatumika sana na wanafunzi wa mashule mingi.
Sigara za kielektroniki hizi.
Ndio hizo. Hizo ndio hutumika sana.
Kina shisha, lakini hizi ni ndogo ndogo hivi zinatembea, ndio.
Wakati mwingine utapita na mwanafunzi ambaye, sisemi kwetu, lakini huko nje unapata na mwanafunzi ananukia kama mtu amekula nini, amekula ndimu, amekula nanasi, lakini ukweli ni kwamba sio nanasi amekula, amevuta hiyo vape pen na vitu kama hizo. So kila ambacho sisi hufanya kama shule ni what we call psycho education. Vile mwenzangu amesema, the current generation ukiwatishia ndio wanataka kufanya. Ukitishia hivi ndio wanataka kufanya hivyo. Lakini yule ukimwongelesha kila wakati, mnakaa mnamwambia madhara ya hii kitu ni hivi, madhara ya hii ukifanya hivi ndio hii ndio shida utapata. Yule mwanafunzi anakaa chini anasikiza, anasema kwamba mwalimu amesema hivi na sitafanya. Lakini ukimtishia kwamba usifanye, hapana, utapoteza. So kivyetu kama jamii na kama shule, kuna ile ambayo we do what call conduct what call psychoeducation, kuelimisha both the students and the parents, kwa sababu shule kama yetu ya kutwa, yule mtu ambaye atatusaidia sana kuhakikisha kwamba nidhamu na hizo vileo zipatikane kwa watoto, kwa wanafunzi ni mzazi akiwa nyumbani, sio sisi shuleni. So when we educate the mind of a parent, tunamwambia, huwa tunawaita, tunamwambia kwamba hivi hiki hiki ndio kinafanya nini, kinachangia hao watoto, na tunaonyesha bidhaa kama hizo, labda kwa mtandao tunazipata, tunaonyesha kwamba ukiona mtoto wako ana kitu kama hiki, tafadhali jiulize ametoa wapi. Manake kupitia hizo vitu anaweza kuwa anafanya nini, amejihusisha na mambo ya madawa ya kulevya. Kando na hiyo mnaita hiyo vape pen, kuna hizi vitu ambazo wanaita zinaitwa weed cookies. Weed cookies ni zile biscuits. Eh?
Unapata mtoto wako anakuja nyumbani anakula biscuit, lakini utajua ni nini?
Hujui ni nini?
Utajua hujui ni nini.
Ndio.
Kwa hivyo la muhimu, hata kando na nini, kando na kuelimisha hao watoto kwenyewe, elimu ya muhimu kwanza ni kwa wazazi. Manake we are dealing with ambao wazazi ambao they live in denial kwamba mtoto wangu hawezi fanya nini, hawezi kuwa anahusika na madawa za kulevya. So the moment we talk to the parents na tunamuonyesha kwamba hiki kinaendelea, huye mzazi anakuwa na ile jukumu ya kufanya kuhakikisha kwamba anasaidia mtoto wake hata anapokwenda nyumbani jioni. Na hilo ni jambo ambalo sisi kama shule tumehakikisha kwamba to invest in psycho support and psychosocial education over the student. Muda sana sijapata kuona NACADA wakiwa sana wamehusika kabisa kabisa, labda huko kwingine, lakini mimi sijapata kuona NACADA. Kama kuna ilifika mahali ukapata NACADA ni kama ikaji, sijui kama ni kukosa hela ama nini.
Wanatafuta shisha.
Ukweli ni kwamba sijaona NACADA ikihusika sana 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 on being on the forefront ya kufanya ni kusaidia upande wa nini.
George atatuambia yeye anafanya nao kazi, atawatetea ama atawazika, yeye ndo atatuambia wanafanya nini.
Unakumbuka atatuambia. Unakumbuka kulikuwa na yule mbunge wa alikuwa Naivasha,
John Mututho. John Mututho.
Mututho Mututho rules.
John Mututho. Kwa nini tunamkumbuka mpaka saa hizi?
Sheria za vileo.
Maanake alikuwa na sheria kali ambazo za vileo. Na hiyo wakati nakumbuka NACADA walikuwa wanafanya nini? Wanahusika sana kuhakikisha kwamba yale ambayo Mututho amesema inatimizwa, lakini kwa saa hizi
Ambapo umeibua hoja nzuri, kumradhi, kwamba ushirikiano kati ya bunge na taasisi hizi ambazo zinafaa kufanya utekelezaji. Kama sasa hivi bunge hakuna ambaye amechukua mandate hiyo, wote tu wanaimba two term na one term, litatekelezwa na nani?
ukweli kuna shida hapo. Na sasa unajua sasa hapo ndio sasa inabidi mashirika ya kibinafsi kama Bwana George na Horuko hapo wanaingilia hapo, mashirika ya kibinafsi, kwa sababu ukweli ni kwamba tukiachilia tuseme kwamba vile iko hivyo saizi, wabunge ambao tuko na wao saizi hatutasaidika.
Elimu bora.
Na ndio maana tutumie mashirika ya kibinafsi hao. Hao ndio wanatusaidia kuelimisha nini. Amesema vizuri sana. Unajua kitambo tulikuwa tunafikiria hii mihadarati inapatikana katika vitongoji lakini si hivyo.
Duni ndio.
Ukweli ni kwamba hata huwezi jua kwa nyumba yako ziko kila mahali.
Ziko kila mahali.
Alafu to make matters worse ni kwamba we have made it available hata kwa mitandao. Yule mtoto umemnunulia simu nyumbani, wakati wote anakwambia daddy, sijui nipe simu nikafanya nini. Anatumia hiyo simu kufanya nini? Kuitisha.
Kuitisha ndio.
Kwa hivyo what we need to do is what called psycho education, both to the parents na wanafunzi.
Masuala karibia matatu yamejitokeza hapa George, lakini najua unapotaka kuingilia katika haya NACADA imetajwa na niko na dakika kama moja tu hivi. Sijui utazungumzia nukta gani kwa ufupi, afu nirudi ndo tuje tuzungumzie hiyo nyingine kwa mapana.
I think pande I don't want to blame NACADA, but I blame the entire government because there is misappropriation of funding. Kwa sababu ukiangalia, for example, wakati wa NYS, NACADA was given 300 million, NYS was given 5 billion. Who coordinates what? Na hiyo ni kitu imekuwa out in the public domain.
Yeah, budget.
So NACADA tumejaribu kuwork now. They are also trying their level best to roll out the regional offices. Like kitambo, ilikuwa ukitaka kufanya anything Nairobi, you go to the headquarters. They didn't have a regional office in Nairobi. Now they have a regional office in Nairobi. Still, population ya Nairobi ni kama watu milioni 6-7. Hiyo milioni 6-7, they have, yes.
Nairobi inaweza kuwa inafika hata 10 mchana.
And then they have wafanyikazi wale wanafanya kazi kwa ground, wale nimejaribu kuinteract now, they're less than 5. So niambie hao 5 akuje huku, aende Eastlands, aende, so zingine zinahitaji, yes.
Kaunti yenye maeneo bunge 17.
So una imagine hao watu karibu watano wamejigawa, they won't be able to go to all the, I think, 3,000 schools within Nairobi. It is so difficult. And then that is now where we come in. But we come in based on the fact that you have been trained, you know what is right and what is not right. Because kuna wale watu wanapatiana information that is not right outside here. And then maybe pia kuchangia kidogo kitu mwalimu alikuwa amesema, nimeona amejaribu kutusukuma sisi wazazi. Unajua hata mimi ni mzazi. Ametusukuma sana, but ukiangalia data ya NACADA, I think ilikuwa released 2024, inasema between 30 to 40% 40% of drugs that inapatikana kwa shule inatoka wapi? Kwa wafanyikazi wa shule. So wafanyikazi include the teachers, the security and everybody. Aya, intervention zile NACADA wamejaribu kuweka in place, wekeni perimeter wall, but unapata perimeter wall imewekwa, but kuna kiosk. Mimi kama mwalimu niko na kiosk mahali hapo nyuma, nasema hapa tuache kidogo juu ya. So still it's a multi-sectoral approach that will be able to help us out. The parents have to play their role, the teachers have to play their role, the civil society have to play their role, and then government pia in terms of allocating resources, we have to be very honest. Who does what? Kama mimi nimepatiwa kazi ya kucoordinate mambo ya awareness creation in the country, give me everything that I need. But ukinipatia kidogo and you expect me to do a lot, unabaki zile za your hands are tied. Si ati natetea serikali, si ati natetea NACADA.
Bila shaka nataka nipate pumziko lingine la mwisho, nikirudi tuje tumalize mjadala huu. Nikirudi tutakuja kuangalia je, hali ikoje? Maanake yanazungumzwa, lakini kuna kitu kidogo tu hawataki kukisema, wanazunguka tu, lawama zinazungukwa hapa kule hapa kule. Mwingine amesema ni walanguzi, mwingine amesema ni wazazi, mzazi naye amekataa, amesema ni nyinyi walimu. Sasa ni nani mwenye shida ambaye analeta kero hili ambalo sasa lazima tulitafutie suluhisho? Siende mbali, tukirudi tunatafuta suluhisho. Kwa mimi mkazi ambaye nimelelewa na kutoka maeneo ya pwani, unaposema mihadarati kwangu mimi ni kumbusho kubwa sana kwamba lazima uiruke katika viunzi ya maisha ufikie ndoto zako. Ukihepa kutumia cocaine utahepa bangi, ukihepa bangi hapo mbele kwenye barabara utapatana na mnazi. Kwa hivyo ni akili kichwani. Wazazi wa pwani wanakuwa na kazi ngumu zaidi katika kuwalea wana wao, lakini wanajikaza kibwebu kuhakikisha kwamba hayo yote wanayapita. Na sasa hivi kumeingia lengine, natural wenyewe wanasema ni ya mjini hapa. Nazungumzia mogoka. Mogoka ni moja ya vitu ambavyo vinauzwa kwa bei ya rejareja zaidi. Hata ukiwa na shilingi 20 ukosi kifuko, wenyewe wanasema kifuko chako kidogo utapata. Vijana wanaungana, wanachanga, wananunua mogoka wa kutumia mitaani. Vijana wakikosa kula huu mogoka unawaona ni kama yani akili zimeachana, hazifanyi kazi. Hili ni zao ambalo linavunwa humu humu nchini kwetu. Wakati umefika kwa sisi pia kuweka viwango vya kutumia na viwango vya hii mihadarati kama mogoka waruku. Wengine watasema si mihadarati, watasema ni zao.
Ndio sababu nimecheka.
Ndugu Suleiman, vile unasema mwenye Wakenya wanasikiza, imefika wakati lazima tuiangalie na tuseme kwa kinagaubaga, tu control karibu kila kitu kuanzia na mogoka na hizi zingine zote. Kwa nini tunasema hivyo? Kwa sababu saa hizi sasa wewe unafikiria, unaweza fikiria sisi tumecontrol mambo ya pombe, watu wa chifu wamemwaga nje, wametoa nini, lakini chang'aa wametoa, lakini hapa kwa nyumba ama hapo tu kwa kiwanja hapo karibu na mahali watu wanacheza mpira, wakati kila unapata wana hawk wanapeana hizi.
Mwaga chang'aa huko.
So lazima tuweke I think the standards iwe juu kidogo, ndio hata mambo ya mogoka iwe ni najua nitasema, nikisema hata miraa wengine watanionea, wanasema mimi naharibu biashara, lakini ni biashara aina gani yenye inaharibu watoto wetu? Kwa sababu kama ni mambo yetu ni wewe unataka kupika chang'aa kwa sababu unataka mambo ya riziki, lakini hiyo chang'aa inahatarisha maisha ya wengine wote. Tunaweza kutafuta njia mbadala ya wewe kutafuta riziki. So hata muguka na hizi zingine, basi tutafute njia mbadala, lakini regulatory system na mechanism, najua Interior Ministry iko na jukumu kubwa sana kwa wawe kipaumbele, kwa sababu Interior Ministry wako na macho kila mahali, nyumba kumi. Nyumba kumi ni yani mtu mmoja anajua the other 9 houses.
Neighbors.
Lazima wawe na uwezo wa kudetect, na wakienda kwa makini zaidi namna hiyo, pengine tuta reduce consumption ya hizi drugs na tu control, na pia tuchukue hatua ile itaonekana kama wewe umepatikana, wewe ndio na peddle, hatua imechukuliwa, mwingine wenye anajaribu asidhubutu kufanya hiyo. Mimi napendekeza namna
George, nilipotaja Muguka umefurahia sana, na sio furaha ya kweli, maanake ni furaha ya huzuni.
hiyo. Huzuni.
Yes. Muguka, pole ninasema hii, politicians wetu wanaitumia kama campaign tool. And I'm so sorry to say there was a time one of our politicians was seen around, bangi ni mzuri nini nini. In one of the interviews aliwahi ulizwa akasema hajaitumia bangi. So swali ni, why are we promoting what we don't use? Muguka ukiangalia vizuri, especially in
Kama ni yule ninayemjua anasema bangi na hemp ni vitu viwili tofauti.
Mimi nitakupatia example. Kuna wakati pole tulikuwa na mbunge Ken Okoth, Mungu alaze na, yes.
Mungu amrehemu, ndio.
Alikuja, alionekana kwa TV advocating in Denver, Colorado, this is happening, this is. Niliwahi enda Denver and I'm telling you the state of things over there, watu drugs imewaharibu to the extent that they are hopeless. So I'm trying to imagine US is one of the best countries in terms of economy. So ukiimagine mtu akiwa hopeless US, hapa kwetu itakuwa aje? Alafu tunaambiwa itatumika kwa textile, itatumika kwa nini? It does not make sense.
Kwa industries.
We have to be practical. Tukiongea kuhusu, we better be hate. I mean, we better have a state whereby people hate us, but we stand to protect our generation. Because Suleiman, kitu ile singetaka ufanyie mtoto wangu, singetaka nikufanyie ama nifanyie mtoto wako. So we are using Muguka. Mimi sisimami any political office, so I'm free to say what I want to say.
Bila shaka.
So Muguka is bad. Nimekuwa CND, Commission on Narcotics Drugs in Vienna, and everybody was talking, what is it about this cat that you Kenyan are promoting? Unaona? And there are people who don't want to talk about it because if you talk about it, it's either when you are in government, you will lose your job. It is a bad thing. I've seen in the informal settlement, watu wanakuwa in effect, hizi causes of throat cancer, mouth cancer and all that zinasababishwa na hii.
Kwanza imekuwa kama, wacha niuite uchumi uzunguko, kwa sababu wanafikiria tu wafanye bodaboda, abebe watu wawili watatu, apate shilingi 200, 150 irudi pande hii. Amebaki na 50, anakwenda kula chakula hafifu ambacho
But wacha niulize Suleiman a simple question. Sitaki kutaja, but nimekuwa na scenario whereby kumekuwa na mbunge, sitaki kutaja majina juu ndaambiwa.
bila shaka usiwataje kama hawako kujitetea.
Yes. Tumekuwa na scenario whereby mtu anasema mimi pombe nimenisomesha, but at the expense of watoto wangapi? Tumepoteza watoto 10 ndio mmoja akue.
Ndio wewe ukue.
It doesn't make sense. We would rather lose one, of which I don't want us to lose even a single one, and save 10. So tusikue tunajipiga kifua pombe imenisomesha. We need to ensure that kuna alternate mechanism. Ukiangalia Colombia, kumekuwa na hiyo debate, wamekuja nao kwa Commission on Narcotic Drugs, and they were like, cocaine inatuumiza, but tunaitumia kama income. UN gave them an alternate. Instead of planting this, why don't you guys do it?
Mbadala.
Why don't you guys do this? Then the government sat down wakatengeneza mechanism. Wale watu wanauza pombe, can they be given an alternate? Tuko na women fund, tuko na hizi funding zote zile ziko around. So we need to ensure that whatever we are doing, haitaki mkopo, ni hapo na hapo, but at whose expense?
Chang'aa haitaki mkopo.
Nimekubaliana na huyu ndugu yangu, sorry kwa kuruka, lakini pengine utatoa mfano wa Rwanda hapa. Kagame alikuwa amejua mambo itaharibu wa Rwanda, Wanyarwanda. Alifuata njia gani? Vile alisema kama tumeweka sheria lazima kila mtu afuatilie, na hapo unajua kila mwalimu lazima aripoti kama ameona tabia imebadilika kwa mtoto Huyo mtoto wanahakikisha amefuatiliwa, wameangalia mahali anatoka, njiani iko namna gani. Ukipatikana utalia chooni. So ni kuna vile enforcement lazima iwekwe kali hapo. Mimi sitatokea hapo kwa sababu vile ndugu Ochieng anasema, wewe utasema utalilia ati now mitigation, na tunajua mimi sijui sina income mingine, wacha tu hii ndio natumia kulipa shule, karo ya shule ama kulisha watoto. Hapana, unatumia hii na inaharibu our whole village. So lazima hatua kali ichukuliwe.
Kwa sababu sheria tunazo,
Wekesa.
Yes. Kuongezea tu ni kwamba our biggest problem saizi ni kwamba we have a very weak enforcement policy kwa hii nchi. Utapata kuona kwamba hata wale ambao wametwiga jukumu la kufanya ni kuhakikisha kwamba vitu kama hizo hazisambazwi ni wale wale ambao wanahusika nini kwa usambazaji.
Lakini tunazungumzia ambayo inasambazwa kwa magari ya kasi sana. Kila sehemu ya hii nchi inafika kwa wakati kama gazeti.
Hata gazeti
Hata gazeti wakati inachelewa.
Hata gazeti inatoka nyuma.
Unajua swali ambalo tutaongea, unajua tutazunguka tu hapo, lakini ukweli ni kwamba we need an alternative. Okay? Because hata yule ambaye mkulima ambaye analima hiyo mgoka na nini na nini na nini, analima labda kwa sababu kwa saizi hajapewa nini? Hajapewa alternative.
Alternative.
Mwenzangu amesema vizuri sana, huko Colombia waliambiwa nini? Achana na hii, pandeni ngano.
Pandeni ngano labda.
Niambie hiyo sehemu ya Eastern ambapo mgoka inatoka. Unataka kuniambia hakuna kitu kingine ambacho inaweza pandwa kule?
Wana
So the question is, can we provide an alternative for those wakulima? Kwamba we do away with this, because ukweli ni kwamba imeharibu kila sehemu. Mpaka wakati mwingine tunaambiwa mpaka hata nguvu za kiume nini na nini, imeharibu kila sehemu ya kile nini. Lakini we must get to a point of saying kwamba enough is enough. But the problem we have is, I'll repeat again, tuna ile kitu ambayo tuna what we call weak enforcement. Kwa sababu ukiguza huyu umeguza mtu fulani. Na ukiguza mtu fulani hapo unataka kuambiwa, oh, huyu jamii yangu kwanza kuna ile wimbo ambao si kusema kila wakati our person, jamii yetu inafanya nini, inatafutwa,
our man, our person,
Inalengwa.
inalengwa. Kwa hivyo we have to find alternative kupatia hawa watu ambao wanafanya hivi. And then now we come to the government enforcement. Sijui kama kuna kama mtanieleza. Sijui kama kuna kitengo ambacho kinahusika katika hii ni kwa Interior Ministry. Kitengo ambacho kinahusika na mambo ya nini, ya kufuatilia mambo ya madawa ya kulevya.
Kipo.
Na kama kipo
Yes,
Ipo
anti-narcotics.
na anti-narcotics.
antinarcotic iko.
Na kama kipo, ebu what statistics can they give us, maybe feedback in terms of the success rate?
yes.
Because ukweli ni kwamba unapata wale ambao wanahusika kama anti-narcotics wenyewe, unapata wengine wao, baadhi ya wao wengine ndio wanafanya nini? Wanachangia. Ni mara ngapi umesikia mtu ameshikwa siku mbili siku tatu amefanya nini?
Imeachiliwa.
Ameachiliwa. We go back to the same same cycle. So we must get to the point of our policies that are in place have to ensure kwamba ule mtu ambaye amepatikana akihusika ili kwa njia moja ama ingine kufanya nini, kuuza mihadarati ama nini na nini, sheria ambayo imewekwa pale ikuwe ni sheria ambayo itafuatwa mpaka kuhakikisha kwamba yule mtu amefanya nini, amefungwa. Lakini tukiwa na hii, I call it it's like lukewarm, for lack of a better word, small lukewarm. After all.
Naam, ni asanteni, maanake najua muda wangu pia umekamilika. Nichukue kauli hii na ya mwisho.
Kidogo tu.
Bila shaka nakuja kwako kwa dakika 2, unipe kauli yako ya kufunga na ya kuchangia hiyo mada.
Asante. Asante, asante sana.
Dakika 2.
Kuongezea hapo, lazima tujue kuna beneficiaries katika hiyo biashara. Hiyo ni biashara kwao. Na hao beneficiaries, kwa mfano, tumekuwa na wakati mtu amepewa nafasi ya kuwa hata the head ya anti-narcotics, na huyu ako na shares upande ile mwingine. Hii historia yetu ya Kenya, kuna hata moja alijiuzulu akasema sasa nimeachana na hiyo kazi, kumbe amefanya network mpaka sasa yeye ndio king kwa upande ile ingine.
Kingpin ndio.
Unaona mambo aina hiyo. So lazima tu hiyo, the investigation ndio to cut the tentacles za wenye wanafanya wanaleta mihadarati ya aina hiyo kwa watoto na kwa watu wengi.
Hiyo lazima ifanyike. Na mwisho kabisa, naomba sisi kama wazazi pia tukiwa na nafasi na watoto wetu, na tuwe wazi, tuwe tunaongea na hao ndio wajue haya mambo na wajue kama, hata ukiona dalili mtoto wangu anaegemea upande hiyo, umweke kwa ile hali ajue hii mambo imekuwa ikifanyika na kuna vile unaweza kusaidiwa mapema. Kwa sababu mfano moja ingine na nyingine, hata pengine ukimpa atakuwa akiona. Lakini tuwe wazi na wale watoto wetu, na watoto walimu pia wakiona watoto wana behave tofauti, kwa sababu watoto wanaweza kuwa na faces mbili tofauti. Wakiwa kwa shule ni tofauti, wakiwa nyumbani ni yule the Holy Ghost fathers na kadhalika. So tujaribu namna hiyo.
Asante. Asante. Ochieng, neno lako la mwisho.
I think mimi yangu ni ningepata nafasi ya kuillustrate would have been better. Niko na hii maji, I wish ningekuwa iko empty. I usually use this wakati tunaenda shule. If you have an empty bottle and you have pieces of paper, kuiweka ndani ni rahisi. Lakini kuitoa, you close it, shake it, kuitoa ni itakuwa ni vita. That is the same message that I would want to put across to our young people. Using drug is as easy as A, B, C, D. Finding yourself inside that bar or whatever is as easy as A, B, C, D. But getting it out, mzazi atatumia all the means. Utafika mahali you are really struggling to let it go, but already ishaingia kwa DNA, kutoka inakuwa ngumu. Yeah.
Wekesa.
Yes. Mimi nitazungumza kama mwalimu.
Bila shaka.
Manake ukiangalia ili kero la mihadarati, wale watu ambao wameafektiwa sana ni wanafunzi. Na sisi husema, kuna msemo ambao sisi husema kwamba a school cannot nurture what has not been ingrained kwa mwanafunzi. What we need to do saizi ili kuhakikisha kwamba ili kero la mihadarati haitapatikana kwa mashule ni tukuwe na ile, we began by saying there is a need for concerted effort upande wa civic education.
Education.
Mtu ambaye yafaa kwanza aelimishwe zaidi ni mzazi. Nitarudia, kwa nini nasema hivyo? Ni kwa sababu yule mzazi wa saizi anatumia muda wake mwingi sana kufanya nini? Kutafutia jamii.
Utafuta riziki.
Hana nafasi ya kukaa nyumbani kufanya nini? Kuangalia mtoto wake amefanya nini na nini, anakula nini. Alafu tunapata kwamba sisi kama wazazi, because nitumie mfano wangu, labda nimelelewa kule kijijini na sikuwa na nafasi ya kukula vitu kama nini, hiyo smoky sausage na nini na nini. So we replace our, you know what, we're replacing our presence with the gifts, not knowing that being away from the families may be the contributing factor kupata kwamba watoto wanafanya nini, wanahusika na vitu kama hizo. But sababu huyu mtoto ukiangalia mambo ambayo yanachangia hawa watoto kupatikana katika mihadarati ni kwamba ile parental supervision haiko. So where do they get the support from? Kwa mtandao, kwa wenzao na vitu zingine.
Asante.
And the fear of missing out, unajipata kwa hiyo vitu. Sasa langu ni kwamba we must strengthen this family and the community at large ili tuweze kuhusika pamoja kuhakikisha kwamba hizi vitu hazitaingia shuleni.
Asante. Asante sana. Ni Stephen Wekesa, mwalimu mkuu wa Moi Education Center, hususan Senior School. Vile vile tumekuwa naye Boaz Waruku ambaye ni mkakati, ni mtaalam, mshauri wa sera na mikakati katika shirika la elimu bora, na vile vile mkurugenzi wa Slum Child Foundation George Ochieng. Tumekuwa naye hapa studioni kuzungumzia masuala hayo ya kero la mihadarati humu nchini, hususan katika shule za upili, na vipi ambavyo tunaweza kuja pamoja kuhakikisha hili linaweza kutatuliwa na kuweza kumalizwa. Kufikia hapo, mimi sina la ziada ila kutamatisha taarifa hizi za yanayojiri Jumatatu hii. Niseme kwa heri, baki na wingi wa kheri. Wanakwetu wananiita Yeri.